Huyu ndugu yetu auliza kwamba kuna mwanamke ambaye mume wake amepatikaniwa na ugonjwa wa akili. Yani twafahamu kwamba mume ameshikwa na ugonjwa wa wazimu, Mwenyezi Mungu atulinde insha Allah. Sasa baada ya mume kupatikaniwa na ugonjwa huu, mashemeji zake mwanamke wanamuomba au wanamwambia au wanamwamrisha aende kwa kadhi, aende akapate talaka yake au akafanye faskhi ya nikah. Mazungumzo haya yanakuwa namna gani ama hukumu yake ni nini? Tungependa kumweleza ndugu yetu huyu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani kwamba atatuonja na atatufanyia mtihani katika mambo tofauti tofauti. Ndio akatuambia kwamba wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, tutawaonja kwa kuwapatia khairi, iwe ni mtihani khairi hiyo kwenu nyinyi, na vile vile tutawaonja kwa mashari, ili mashari kama hayo yawe ni mtihani kwenu nyinyi, ili tuweze kuona katika nyinyi ni nani mwenye subra na ni nani atakayemkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani kama hiyo. Kwa hiyo tupenda kumweleza ndugu yetu huyu, mke kuwa mgonjwa au mume kuwa mgonjwa huwa ni mtihani na ni fitna na ni kionjo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwenzake. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba ataweza kusubiri katika mtihani wa mwenzake, basi huyu ana ajri kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lao mwanamke atataka kusimama katika sheria, tupenda kumweleza kwamba sheria imeweka mambo kadhaa ambayo kwamba ni sababu za mmoja katika wanandoa kuweza kutaka kuachana na mwenzake. Na moja katika mambo hayo ni ugonjwa ambao kwamba miongoni mwa magonjwa yanayokuwa ni sababu ya mwanandoa kutaka kufarikiana na mwenzake ni aljunun, kupatikaniwa na wazimu kwa mmoja inampa mwingine kutaka kuitangua ndoa kama ile. Kwa hiyo tutaweza kumweleza ndugu yetu huyu kwamba ikiwa mume wako ameshikwa na ugonjwa wa wazimu na wewe umeshindwa kusubiri na huwezi kubakia katika ndoa kama hii, una haki yako kwenda kwa kadhi na atakupatia talaka yako, na itakuwa hiyo ni faskhi na huna makosa wala huna madhambi wala huna lolote ambalo kwamba ni la kinyume. Kwa hiyo nataraji hivi tulivyoeleza itakuwa imefahamika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.